Lakini unavyozungumza na ujio wenu huu na kupenya kwenye ma Mnet haya na Netflix, mwigizaji mzuri, key actor wa filamu kama yako anaokota hela nzuri.
Sanaa ina pesa.
Ina pesa.
Sanaa ina pesa.
Sanaa ina pesa. Wow.
Tuna shida mbili. Shida ya kwanza ni ya kwetu sisi kama wasanii, hatujipangi. Shida ya pili,
Shamra shamra na starehe.
Naomba urudie hilo tena.
hatujipangi.
Asante.
Because kukiwa na project nzuri utakuta kwamba ule lead actor, utamhitaji yule
Mwigizaji mkuu.
Mwigizaji mkuu.
mwigizaji mkuu, utakuta kwamba mshahara wake ni mkubwa kushinda any bank teller. Na natumia bank teller si kwa ubaya, kwa vile kwa ujumla bank teller lazima awe na degree. So utakuta ni huyu mwigizaji mkuu si lazima uwe na degree.
Ni kipaji tu.
Ni kipaji tu.
Ni kipaji, unanielewa?
Naam.
So sanaa ina pesa. Shida ya kwanza ni kwamba wengi wetu hatujui kujipanga.
Kujipanga.
Shida ya pili ni kwamba serikali bado haijaweka mikakati mizuri ile sanaa ipanuke zaidi. Shida ya tatu ni kwamba kazi zetu pia ni za msimu. So mwaka huu niko busy, mwaka ujao
Una
Unakuwa na ukame.
miezi minne na ukame.
Na unavyozungumza ni kama hizi kazi za wanahabari, unaweza ukamkuta mhariri ndiye anayesimamia kama ni gazeti ama redio ama TV. Kama nyie waigizaji unakuta kama wewe ni producer vile ama mwelekezi wa ule mchezo, lakini ule mwigizaji mkuu ndio talent katika utangazaji tunaita talent wa hewani, anaokota mamilioni kuliko nyie wenye ile concept.
Correct. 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 Correct.
Alafu wanapandwa na kiburi waigizaji, baadhi ya waigizaji sasa anakosa nidhamu, anafika kuchelewa, sio nini, mambo umeaona, inabidi sasa umwambie tu ati ndio unakuta mchezo ulikuwa unaendelea, alafu unashangaa, "Ah, mbona simuoni Mwalimu Sakwa siku hizi akiigiza, na alikuwa mwigizaji mzuri."
Wana aha. Mambo nimeona sana. Nimeona sana. Na ukiangalia vizuri, mimi wanaambia watu, nimefika ile miaka sasa, mimi na babangu mzazi tumekuwa marafiki. So naambia watu mimi najua babangu mzazi akiretire alikuwa analipwa ngapi, na sote tulienda university. Huu mshahara wako unapita wa ule mzee mara kama mbili tatu. Mbona wewe hujipangi? Huna familia, huna watoto, huna. Kwa hivyo tujipange tu, na kujipanga haihitaji ujinyime.
Ukweli lazima hapo sasa, hapo hapo.
Najua wengi wetu wataki kujinyima. Kujipanga haihitaji ujinyime. So ni both ways. Lakini serikali lazima iweke mikakati ndio pia wasanii wote, na tukisema wasanii hatumaanishi wale ambao wanaonekana peke yake. Wewe utaona watano, lakini huku nyuma vile umesema, huku nyuma kuna watu kama 50 ambao wanasaidia kutengeza ile filamu kuanzia music, wahariri, waandishi, makeup, wardrobe, catering, transport,
Makeup artist nini?
yeah, makeup artist. Sasa hata upande wa editing kule, zile editing zimedividiwa. Kuna watu wanafanya zile visual effects peke yake, kuna watu wanafanya color peke yake kwenye ile episode, ikitoka wanaenda kupaka rangi. Kuna watu wanafanya final mix, ile sauti inaenda kukliniwa ifanywe 5.1 ama ifanywe stereo. Kuna watu wanatengeza miziki peke yake. So
Unaona hata uigizaji unahitaji hisabati.
Ukweli.
Zuia hapo hapo kidogo tu.
ah.